Na tunasonga mbele zaidi na kutoa Nairobi na kupeleka katika eneo la Bonde la Ufa, katika eneo la Eldoret ambapo mwenzangu Elvis Kosgei anafuatilia mdahalo kati ya wajumbe wa lile eneo kuhusiana na masuala mbalimbali. Elvis, hujambo asubuhi ya leo? Hebu zungumza nami yanayoendelea kwa sasa katika eneo lile la Bonde la Ufa.
Naam, huku Matambwa tutasema kwamba hali shwari kidogo katika eneo la Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu, siku ya kuamkia leo kwamba kifo kiliweza kuwapiga pute familia, marafiki na wendani wa mwenda zake Ken Wafula ambaye alifahamika pakubwa kuwa mtetezi wa haki za binadamu. Itakumbukwa kwamba hasa kwenye masala yanayochangia ama yanayohusiana na mahakama ya kimataifa ya ICC alikuwa mstari wa mbele hasa kujali maslahi ya mashahidi ambao walikuwa wanasimamia kesi ya jinai ambazo zilikuwa zinawakabili Wakenya wawili ambao walikuwa wamehusishwa pakubwa na kesi hiyo mwaka 2007 2008. Mwenda zake tunataarifiwa kwamba jana kuanzia mida ya saa 5 hadi saa 8 kwamba aliweza kutojisikia vema na kidogo akaweza kufikishwa katika hospitali ya St. Luke ambapo baadaye tunataarifiwa kwamba inajuzu kwamba alikuwa na shinikizo la damu pamoja na kisukari. Kwa hiyo ndio ndiposa tumekita kambi hasa nje la lango lake hapa ili kuweza kubaini ni yapi ambayo imeweza kuendelea. La kusikitisha ni kwamba mwenda zake mwacha mjane ambaye ana mimba tu ya miezi 8 na limekuwa jambo zito la yeye kuweza kuzungumza na wanahabari. Kwa hiyo na kama inavyotakikana kwamba kimantiki, basi tutaweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa karibu yake na vile vile waliokuwa wakifanya naye kazi. Moja kwa moja nitazungumza na Bwana Kipkorir Ngetich ambaye ndio mdau mkubwa hasa kwenye shirika la kutetea haki za binadamu hapa Eldoret. Labda tupatie tufahamu kidogo hasa kuhusiana na mwenda zake.
Kwanza ni jambo la kusikitisha ya kwamba tumempoteza mwenzetu ambaye alikuwa mkurugenzi wetu na tumehuzunika sana. Tunatoa rambirambi kwa jamii na tunasema Mungu awasaidie kwa sababu tumempoteza mtu ambaye alikuwa kiongozi, alikuwa mtu mwaminifu, mjasiri na alikuwa anapigania haki ya kila mwana Kenya. Ukiwa mnyonge, ukiwa mwenye nguvu, alikuwa anasimama na wao. Kwa hivyo kifo chake kimetuhuzunisha sana. Maana yake mimi nikiwa msaidizi wake, tumefanya kazi na yeye bila yeye kulalamika ya kwamba hako na ugonjwa yote ambaye tuliambiwa jana na madaktari ya kwamba ni sindikizo la damu na level ya askari ilienda juu. Kwa hivyo tumestushwa sana na tumestuka sana na tumehuzunika kupoteza kiongozi ambaye ni mtu mjasiri na ni mtu ambaye alikuwa na maono na ilikuwa ni mapenzi yake kuona ya kwamba Kenya ni jamii ambaye inaendeshwa ama inaongozwa na mjibu wa sheria. Na jambo kubwa ambalo lilikuwa inamsumbua sana yeye ni kwamba siku za mwisho saa hivi karibuni alikuwa anaona kwamba hali ya demokrasia katika nchi yetu imeharibika. Na mfano mwema ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa amejiandaa kutoa petition kwa ajili ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu namna vile waliteua mawaziri wake. Na hiyo petition alikuwa ameiandaa, ilikuwa tayari, na alikuwa ananiambia ni jambo nzito kwa sababu ni njia moja ya kuonyesha kwamba hali ya demokrasia na kufuatiliwa kwa sheria imekeukwa. So alikuwa na mambo mazito sana ndani ya nafsi yake ambaye alikuwa anaendesha.
Labda mwisho, Bwana Ngetich, wewe umeweza kuzuru, umeweza kuzungumza na familia mle ndani kwa kupa ile dhibati kwamba umeweza kusema na vyombo vya habari. Je, labda utupambanulie tu hali ilivyo na kuondoka kwake. Nafahamu kwamba litaacha pengo hasa katika shirika lenu. Hebu dadavua zaidi.
Kusema kweli amewacha pengo kubwa katika shirika letu, pia katika jamii yake amewacha pengo kubwa, maana amewacha mama na watoto ambaye wote walikuwa wanamtegemea. Kwa hivyo ni vigumu sana kwa sababu jamii yake inapitia mazito, na pia walistuka kwa ajili jambo ambalo waliambiwa baba yao alikuwa anagonjeka ugonjwa wa sukari na pressure, jambo ambalo wao pia hawajawahi kusikia wakiwa jamii. So ni jambo la kustusha na ni jambo la kusikitisha sana.
Je, ujumbe wa mwisho kutoka kwa shirika lenu?
Sisi tutaomba kila mmoja wetu na tutaomba marafiki zake tuwape nafasi familia wakae wawe na utulivu ili tupate nafasi nzuri ya kutafuta, ya kupanga mikakati ya kusindikiza ndugu yetu. Na tumeongea pia na jamii na tumekubaliana na hao ya kwamba hakika tutahitaji ripoti ya daktari, postmortem report iwe conducted ili tupate kuelewa hakika ni nini iliendelea na ikasababisha hiyo kifo cha ndugu yetu. Yeah.
Asante sana Matambo, umeweza kumsikia Kipkorir Ngetich ambaye aliweza kuhudumu ama kufanya kazi na mwenda zake Ken Wafula. Itakumbukwa kwamba kama nilivyoweza kukuambia kwamba mwaka 1973 mwenda zake aliweza kuzaliwa katika eneo la Senta Kwanza kule kaunti ya Trans Nzoia ambapo ndio usuli wake hasa, na baadaye akaweza adavua tu mambo kadha wa kadha na ndio diposa akaweza kujipata hasa katika kaunti hii ya Uasin Gishu akiwa mstari wa mbele kujali maslahi ya mashahidi ambao walikuwa wanaisimamia ile kesi ya mahakama ya kitaifa ya ICC. Na siku za hivi karibuni alionekana mpole, mchache wa maneno na hakuwa mwenye kuonesha kwamba hana azimio lolote hasa la kuweza kufanya chochote ambapo inahusiana tu na yale mambo ambayo aliweza kupita. Vile vile itabainika kwamba mwaka aliweza kuwania tu ama kuwa mgombea hasa useneta katika kaunti ya Trans Nzoia, lakini hakuweza kufua dafu. Lakini jambo ambalo sasa tunaweza kufuatilia hasa tukiwa nyumbani kwake hapa katika eneo la Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu, na tutakuwa ni wenye kuwajuza zaidi hasa tutapopata ripoti hasa kutoka kwa ile hospitali ya St Luke, na vile vile kuweza kuzungumza na familia waweze kutuambia tu mengi hasa kuhusiana na mwenda zake. Matambo.
Na asante sana Elvis Kosgei wetu akiripoti kutoka Eldoret kuhusiana na kifo cha marehemu Ken Wafula ambaye ni mwanaharakati huyu. Asante sana Elvis, tutakuwa unatujuza zaidi kuhusiana na yanayojiri kuhusiana na kifo chake. Bila shaka ni pigo kwa jamii ya wanaharakati na vile vile Kenya nzima kwa ujumla, twasema makiwa kwa wote waliofikwa na msiba huu. Turudi.